Haina shida kwa sababu niko njiani na karibia nitawahi kufika. Yeah. Ya, unaweza kunisikilizia kidogo.
Mume wangu, karibu kifungua kinywa.
Sikiliza. Nikirudi hapa nataka pesa yangu niikute. Yaani sitaki kabisa matatizo na wewe. Chichi, sitaki matatizo na wewe. Unanisikia lakini?
Lakini mume wangu,
Tony, don't you see me?
Of course nakuona mke wangu. Umevaa nguo nyeusi.
Huoni nguo yangu? Huoni urembo wangu? Don't you see my makeup? Huh?
Wendy, listen. Ninachokumbuka mimi, mara ya mwisho nilipokusifia ulikuwa mkali sana na ukasema kwamba hupendi kupewa sifa za mwanamke kwa sababu zinakufanya ujione uko weak sana. Sasa I'm asking myself, unataka nini? Huh? Wow. Oh my God, baby, umependeza sana. What?
Come on, Tony.
What do you mean? I mean, honestly, you look amazing. I swear, mwanamke.
Stop, Tony.
Babe, you look beautiful. I swear, mtu akitokea hapa anaweza sema the way kwanza unanukia, Kama malaika, kumbe it's just Mrs. Tony. Wow. I love this. Laiti kama ingekuwa ndio nakutana na wewe leo tena.
Tony, stop it. Sipendi kutazamwa kama wanawake wengine. Ninavaa vizuri kwa heshima kama mwanaume anavyovaa suti. Lakini sipendi hizo kelele za urembo. Because I feel very weak. Yaani nikisikia ujinga, I don't think if you will understand anything. You get that? Huh?
Naomba niwahi kazini.
I'm sorry. Labda nilimisi kusikia hayo maneno kutoka kwako. By the way, kuna mtu jana ofisini alinisifia. Nilijisikia vizuri sana. So you can go.
Yaani sijawahi kuwaza kama Saidi anaweza kuwa mkali kiasi hicho. Kweli rafiki yangu na kipigo.
Hata hivyo sio makosa yake, shoga yangu. Mi mwenyewe namkosea sana mume wangu, na we maisha yangu nayajua. Yule baba ananivumilia na mengi. Mi siwezi ishi bila Saidi, shoga yangu, nalijua hilo. Mi siwezi ishi bila mume wangu, nampenda sana yule baba.
Nakuelewa rafiki yangu, kila kitu kitakuwa sawa, usijali. Ndiyo.
Shoga yangu, mimi niko hapa, nahitaji msaada wako. Nahitaji mimi na mume wangu tuwe sawa, na nahitaji unisaidie tafadhali. Nahitaji kuongea na Tony. Tony ni rafiki yake. Shoga yangu, nakuomba Tony aje hapa na Saidi, fanya ufanyalo lolote lile. Tony aje hapa na Saidi niongee naye. Asante.
Usilie.
Wendy, shemeji yangu. Yaani leo nitakuwa na roho mbaya kama nisiposema ukweli. You know what? You looking good, yani umependeza, yani umependeza sana ise. Uko sawa shemeji yangu?
Oh, yeah, no,
Ama nimekosea kukusifia? Naomba unisamehe kama nimekosea.
sorry. Actually, thank you for the compliment.
Okay.
Hongera kwa gari. Nimeona mmenunua gari mpya.
Yeah, asante. Lakini ni gari ya mke wangu, sio ya kwangu.
Sama.
Yeah, soma.
Oh.
Yeah, good news ni kwamba ofisini kwao wamempandisha cheo. Kwa hiyo amepewa gari kwa ajili ya kutembelea. Yeah.
It makes sense.
Yeah.
Ndio maana ninamuona siku hizi kwenye vikao vya hotelini sana.
Hotelini?
Yeah, actually juzi nilimuona pale Bengo Hotel. Japo yeye hakuniona lakini nilimuona. Vipi, kuna tatizo?
No problem. Ni vitu vya kawaida. Tunajua tena ofisini, hotelini kawaida. Lakini ni hotelini kabisa ulimwona.
Yeah, hotelini.
Ah, okay.
Anyway, Shem.
Yep.
Bye.
Bye.
I'll see you.
Hey. Tena bora umerudi. Naomba funguo ya gari na kikao cha dharura.
Lakini uliniambia utoke leo kwenda kazini.
Nirudie tena. Ina kikao cha dharura.
Kwa hiyo mke wangu Mama Tariki, eti siku hizi ofisini waga mnavaga hivi, mna dress hivi. Mtu ameenda ofisini.
Ni kikao mume wangu na kinafanyika hotelini. Ni kikao cha wateja.
Hotel gani?
Wamesema sio inaitwa Bengo.
Kwa sasa hivi waga nyinyi ofisini kwenu huko mnafanyaga vikao hotelini.
Kiukweli kwangu mimi ni mara yangu ya kwanza. Na hiyo hoteli mimi hata sijui vizuri.
Yeah, actually juzi nilimuona pale Bengo Hotel. Japo yeye hakuniona lakini nilimuona.
Naomba funguo. Wewe.
Hotel. Yeah. Unajua nini? Nirudi hapa ili niweze kukuomba mke wangu ya kwamba unisindikize, no, ya kwamba uniazime gari kwa sababu kuna watu na meeting nayo muhimu sana. Kwa hiyo kama hutojali ninaweza nika kudrop wewe hotel unakokwenda kufanya kikao, then me nikaenda kwenye misele yangu afu baadaye nikakufuata. Please, nakuomba.
Sitakuchelewesha.
Hapana.
Kweli.
Nilikuwa nimeolewa na mume wangu ni tajiri, yaani ni tajiri sana hapa mjini. Lakini sasa ndoa yetu naona imefika mwisho miezi 4 iliyopita, kwa sababu kama unavyojua mtu akiwa na hela tena visa vya ndugu vilikuwa vingi, na yeye tena alikuwa na mambo mengi ya wanawake. Naona haikuwa riziki. Kwa hiyo tukaachana. Tena kwa talaka tatu.
Oh. Pole sana.
Asante. Hivi unaweza ukaamini? Sikutaka hata mali zake. Nimeondoka tu na hii gari kwa sababu alikuwa amenipa wakati tuko chumba. Kwa ndo maana hapa nimeiuza, nataka niongeze kidogo kwenye msingi ili niweze kufanya biashara.
Kiukweli kabisa ndoa huwa zina changamoto ya vitu vingi sana. Na kingine ni kusifu kwanza, wewe ni mwanamke jasiri sana. Ya, kwa mazingira ya maneno ulioniambia na vitu ambavyo umepitia ni vitu vingi. Lakini ndoa pia ni furaha, faraja, unajua katika maisha yetu. Na hasa umpate yule mtu ambaye mnapendana, mnaelewana, mmekuwa marafiki. Kiukweli ndoa huleta amani sana. Hata vitabu vyetu vya dini vinatuambia katika hilo. So, ni vile tu mtu ukutane na yule ambaye mmeshibana, unajua huyu ni mwenzako. Yeah.
Umeoa?
Yeah, nimeoa. Nina mke. Lakini kiukweli kabisa niko tayari kuongeza mke wa pili sasa. Na kwa bahati nzuri katika mihangaiko yangu ya maisha Mungu amenikutanisha na mtu ambaye inaweza kusema huyu ndio mke wangu wa pili.